Rais wa shirikisho la mpira wa pete Immaculate Kavutha amewamiminia sifa sufufu wachezaji wa mchezo huo kwa kujitokeza kuwakilisha nchi hii kwenye michezo ya kimataifa na kwingineko. Zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya uchaguzi wa Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki ya Kenya unaosubiriwa kwa hamu na gamu, wagombeaji kadhaa wameonyesha imani yao kabla ya zoezi hilo litakalosimamiwa na Center for Corporate Governance, yani CCG.
Akizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, rais wa shirikisho la mpira wa pete humu nchini Immaculate Kavutha alisema kuwa ushirikiano kutoka kwa wachezaji na usimamizi umechangia pakubwa katika kupanua mchezo huo katika maeneo tofauti nchini. Kwenye michezo ya leo, Vihiga Executive iliibuka washindi dhidi ya chuo cha mafunzo ya wafanyikazi wa magereza katika kitengo cha wanawake, huku Kenya Prisons ikiibuka washindi dhidi ya chuo kikuu cha Kenyatta kwenye kitengo cha wanaume. Wakati huo huo, zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya uchaguzi wa Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki ya Kenya NOC unasubiriwa, wagombeaji kadhaa wameonyesha imani yao kabla ya zoezi hilo litakaosimamiwa na Center of Corporate Governance CCG. Miongoni mwa wanaojaribu bahati yao ni mwanariadha mashuhuri wa zamani katika mbio za marathoni Tegla Loroupe, ambaye ndiye mwanamke pekee anayewania nafasi ya naibu wa pili wa rais. Loroupe anaamini kuwa anafaa kwa nafasi hiyo na anatoa wito kwa wapiga kura kuwapigia kura watu binafsi kulingana na rekodi zao za utendaji. Loroupe atachuana na anayeshikilia kiti hicho kwa sasa Waithaka Kioni. Andrew Modibo anagombea katibu mkuu huku Moses Mbuthia akiwania mweka hazina.
We come from sports and our experience and our input also, for me, I say I think it's the best that we can try also to be part of this National Olympics. And I'm sure that we have something to offer to our young upcoming athletes, and also as the nation-wise, we have names.
There comes a time when you say give devil his due, and I think to me they have done what they ought to do. And we are waiting now. We're looking forward to seeing them do a good job in the next 72 hours. And the winner will definitely emerge.
We believe the elections will be fair, and that's what we are looking at. And for me, I don't think it's a matter of competing with either Francis Mutuku or FK Paul. Mine, what we should be looking at is the development of sports within the Olympic movement.
Uchaguzi huo unatazamiwa kufanyika Alhamisi hii tarehe 9, huku nafasi 10 zikiwaniwa, huku nyadhifa za rais na wawakilishi wawili wa wanariadha zikikosa upinzani. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.